Hapa msikilizaji, katika kufunga na simulizi yetu nzuri Election Saga Money in Blood, sakata la uchaguzi, pesa kwenye damu. Tulipokuwa tumeishia sehemu iliyopita ni wakati ambapo mambo yalienda vyema kama ilivyokuwa imepangwa, uchaguzi ukafanyika na nchi ya Tanzania ikampata rais mpya. Mr. Mafupa ndiye mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na kupewa dhamana ya kubadilisha kila ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya taifa lake, na mwanaume huyo aliahidi kulitekeleza hilo. Baada ya kuchaguliwa na kuapishwa ndipo ilitolewa taarifa rasmi ya kifo cha Boniface Walawala, huku Mr. Mafupa akisema kwamba ni uongo kudai kwamba mheshimiwa huyo aliuawa kwa ajali ya gari na kulipuka, bali ukweli ungejulikana muda mfupi ambao ulikuwa unafuata na watu wakajua ukweli wote kwamba ni kipi hasa ambacho kilikuwa kipo nyuma ya pazia. Tukatumishia hapo msikilizaji, na napenda nichukue nafasi hii kukushukuru wewe msikilizaji ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho. Bila kusahau wadhamini wetu ambao wamefanikisha mpango mzima wa uandalizi wa simulizi hii ya Election Saga Money in Blood pale katika group la Election Saga Money in Blood, pale katika group la Election Saga Money in Blood pale ndani ya WhatsApp. Nikushukuru wewe ambao unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Saluti kwako ambao umefuatilia kupitia SMX Hub. Wewe pia ni mdhamini wa simulizi tamu kweli kweli. Lakini pia wewe ambao unafuatilia kupitia WhatsApp na popote pale, imradi tu umefuatilia simulizi mpaka mwisho, basi saluti nyingi sana kwako. Director weni nyuma ya mic, lakini shout out nyingi ziende kwa mtaalamu wetu Fabini Babuya, mzee wa kazi hizi, kazi za kipelelezi na ujasusi. Ukimsikiliza vizuri kwenye simulizi zake ambazo ameshazitoa tayari, kama hujapata bahati ya kusikiliza basi zitafute. Tafuta Innocent Killer, tafuta Gereza la Hazwa, tafuta document namba 72, tafuta Nataka Kufa Judge. Ni moja kati ya simulizi kali kweli kweli ambazo huyo mtaalamu alikuwa ameziandika, na nyingine nyingi tu ambazo zitaendelea kuja hapa. Kuna nyingine itakuja huko mbele, unaambiwa kwamba inaandaliwa kalamu iliyotumwa kuniua. Ni mambo kama haya kwa burudani na kwa ni juu ya burudani, na itaendelea kama kawaida. Simulizi Mix na wote ambao wanafanikisha kuhakikisha kwamba simulizi unaipata kwa uzuri kabisa. Albert Senzoya pale kwenye studio akiwa anafanya kuiweka sawa na unakuwa unaipata kwa uzuri kabisa, basi shout out nyingi sana kwake. Tuendelee pamoja msikilizaji, tumalizie simulizi yetu tamu kweli kweli, Election Saga Money in Blood. Na tumeona enjoy na umeenjoy sana. Na utaendelea kuenjoy kwa sababu mwisho wa simulizi hii kutakuwa na simulizi nyingine mpya itakazokuwa zinaendelea. Nikumbushe kwamba nikimaliza kuandaa simulizi nitakuwa na simulizi inaitwa Salma by Salma. Kama hujapata bahati ya kuisikiliza, tayari sehemu ya kwanza ya ngapi ziko huko YouTube, kwa hakikisha unazipata, na ni simulizi moja tamu sana. Salma by Salma kutoka kwa Salma Rashid Ramadhani. Kuna ni full comedy msikilizaji, ni full kuvunja mbavu mpaka sopoa. Tumalizie simulizi yetu, sakata la uchaguzi, pesa kwenye damu. Unaambiwa taarifa hiyo ndio ambayo ilimtoa Grant kwenye ukimya na kumfanya kupiga simu Ikulu, ambapo alidai kwamba angeingia kwa muda mfupi tu ambao ulikuwa unafuata baada ya kumsikia Mr. Mafupa kwenye taarifa ya habari akiwa anamsagia kunguni. Bwana aliingia Ikulu kama kwake kwa sababu alikuwa na imani kwamba watu wake walikuwa wamejazana huko na angefanya jambo lolote lile ambalo angelitaka yeye, na kwa muda wote ule asijue kwamba mwanaume ambaye alikuwa yuko ndani ya Ikulu kwa wakati huo hakuwa yule ambaye yeye alikuwa anamfahamu, bali huyo alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Mbona upokee simu yangu sasa hivi? Kwamba hiyo nafasi mapema hivi imeanza kukusaulisha kwamba mimi ni nani kwako? Grant akaongea na kumfanya Mr. Mafupa tabasamu. Mimi sijasahau kwamba wewe ni nani, ila nimekerwa sana na tabia yako Mr. Oscar, na ndio maana sikuona hata umuhimu wa kupokea simu zako wakati ule. Ni jambo lipi hilo? Najua kwamba kwenye mkono wako una kirusi hatari sana ambacho ulikitoa kwa gaidi mmoja hivi ambaye umemuua na umepanga kukiuza kwa bei ghali mno kwenye falme za Kiarabu huko. Lakini jambo hilo uliamua kulimeza moyoni tu mwenyewe na kunificha mimi ambaye unajua kwamba ni mshirika wako karibu. Ina maana mpaka hapo hatuaminiani. Sasa unahisi ni jambo gani ambalo litaweza kufanyika kati yetu kama tu tunafichana taarifa za muhimu sana namna hii? Mafupa aliongea kwa kufoka, lakini aliishia kuangaliwa kwa umakini na Grant mpaka Nick akaanza kuhisi kwamba huenda mtu huyo amemshtukia labda, lakini kilichofuata ni kicheko kikali sana. Umebadilika sana Mafupa. Na hata mavazi yako tangu uwe rais unavaa makubwa sana. Sitaki kuingilia hayo, ni maisha yako, kikubwa tu ufanye kazi zangu kwa usahihi. Ukiwa porini kama hauwindi basi utawindwa, na hiyo ni sheria. Hivyo hakukuwa na haja ya mimi kukuambia kila kitu changu, bali ni ujanja wako tu kuweza kusoma alama za nyakati, na ndo ambapo utakupa uhakika wa kuweza kuishi unavyokuwa unahitaji wewe. Kwa Kwa hiyo ulikuwa unatakaje Mr. Mafupa? Anahitaji kuona kama anaweza kukuamini tena, maana umenitoa imani mazima. Na wewe huku ukiwa unajua wazi kabisa kama mimi na wewe ni watu ambao tunatakiwa kuwa pamoja kwa hii miaka 10 ambayo mimi nitakaa hapa. Sharti lako ni lipi? Hicho kirusi nahitaji kiletwe Ikulu. What? Yes, inatakiwa ukilete hapa Ikulu. Unahisi kwamba unaweza kukutumia akili zako kweli? Bila hivyo siwezi kukuamini tena kwenye maisha yangu, na sidhani kama kuna kazi ambayo tutaifanya mimi na wewe tena. Mr. Mafupa, unataka kuingia kwenye hatari kubwa sana kuanza kutangaza vita na mimi namna hii. Sikiliza Mr. Oscar, mimi sina shida na hicho kirusi, japo nina imani kwamba ukikiuza kuna pesa kiasi ambacho nitakipata. Mimi nahitaji ukiweke hapa ili niwe na imani na wewe tena, maana kwa sasa hivi unanizunguka sana na shindwa hata kuamini. Kuna mazingira ambayo yanaweza kukufanya ukawa na imani hata kikiwa hapa. Unataka kuniambia nini? Labda kitawekwa sehemu ambayo ni wewe pekee ndiye ambaye utakuwa unajua kodi ya kufungulia. Nadhani pia unaelewa kwamba hapa ndipo mahali salama zaidi kuliko sehemu nyingine yote ile. Hivyo kazi ni kwako na mmiliki ni wewe, na sehemu salama zaidi ulinzi utakuwa ni wako wewe ili kukifikia, lakini kwa mimi nahitaji kurudisha imani kwako. Yale maneno yalimuingia vyema sana Grant. Aliwaza kama mtu huyo hakuwa na shida ya kujua hata kodi za mahali ambapo kilikuwa kinatakiwa kuweza kuhifadhiwa, maana yake hakuwa na tatizo. Alimpiga piga mfalme mgongoni na kumuuliza, unataka kiletwe lini? Sio kiletwe, nahitaji tukakifuate wote muda huo. Grant alimwangalia sana mtu huyo na kutamka, let's go. Alikuwa ameingiza kwenye mtego bila hata yeye mwenyewe kuweza kushtuka kwamba alikuwa anajazwa. Niki alivaa miwani kwenye uso wake ambayo ilikuwa na kamera na ingeweza kurekodi kila kitu ambacho ndivyo kirusi kilivyo kinafanikiwa kurejeshwa Ikulu kirahisi sana, huku akifanya makubaliano kwamba wiki ambayo ilikuwa inafuata kuna mteja ambaye alikuwa anakuja ndani ya nchi ya Tanzania kwa ajili ya kulipia kirusi hicho, lakini alitakiwa kupewa kirusi feki na hicho ambacho kilikuwa halisi kingebaki kwenye mkono wao, kwani wangelikuja kukihitaji sana hapo baadaye. Na huo ndio ulikuwa ni mpango wa Grant Mshani. Mchezo ulikuwa umekamilika na kirusi hicho kimeingia kwenye mkono wao kirahisi sana kwa msaada mkubwa wa majasusi kutoka ndani ya nchi ya Uingereza ambao walikuwa nchini kwa ajili ya kukisaka kirusi hicho, ila hakuwa na taarifa ya kilichokuwa kinaendelea zaidi ya maelekezo ambayo walikuwa wanapewa na Happer ambaye alikuwa ni kiongozi wao ndani ya taifa la Tanzania. Mpaka wakati huo majasusi hao ndio ambao walikuwa wanamlinda Niki Ikulu, lakini walihakikisha wanampoteza mtu mmoja mmoja ambaye alikuwa amewekwa na Grant ndani ya Ikulu, akiwepo mlinzi wake mkuu ambaye alikuwa ameachwa humo kwa ajili ya kulinda maslahi yake na kumpatia taarifa za kila ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya Ikulu. Lakini pia wanaume hao walimbananisha na kumshika mshauri mkuu wa Grant kipindi akiwa rais, mzee ambaye ndiye alikuwa na siri nyingi sana za mheshimiwa huyo, na kwa jambo ambalo aliweza kufanyiwa na wanaume hao hakuna namna zaidi ya kuweza kuongea ukweli na kusema yote ambayo alikuwa anayajua kuhusu Grant Mshani, kisha akauawa. Grant wakati huo akiwa anajipongeza kwa hatua kubwa ambayo alikuwa ameipiga, kwani alikuwa anaenda kuiendesha Ikulu kwa miaka mingine 10 ikiwa yeye ni komando tu ndani ya nchi. Hakujua kwamba mambo yalikuwa yameshabadilika kila sehemu na muda wake ulikuwa unahesabika tu. Usiku wa manane akiwa nyumbani kwake Mzambarauni huko Gongo la Mboto, kwenye jengo lake ambalo alihamia kwa siri sana, akiwataki mtu yeyote yule aweze kufika wala kupajua, alikuwa na yule mwanamke ambaye alimpora mwenzake Mr. Oscar mwenyewe kitandani wakiwa wanapongezana kwa shangwe bila wasiwasi. Lakini wakati huo nje ya jumba lake hilo la kifahari walikuwepo watu wawili wakiwa wamepaki gari kwa mbali kidogo. This man is very dangerous T1. Na kuomba uwe makini sana kwa sababu mimi nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Kila hatua ambayo unaipiga tafadhali sana naomba uwe makini, ukumbuke kwamba kuna mtu ambaye anakusubiri huko. Apera alikuwa anaongea akiwa na wasiwasi sana kwenye moyo wake. Mtu ambaye anapaswa kujihofia ni wewe hapo H2 na sio mimi, ila nakuahidi kwamba natoka ndani ya hilo jengo nikiwa niko salama kabisa. Wewe hapo utakuwa hapa kunisubiri na kufanya kazi yako. Lakini natamani tuingie wote huko, najua naweza nikakulinda pia. Hapana, hii sio kazi yako. Kazi ambayo ilikuleta nchini ni kirusi ambacho mpaka sasa hivi kipo kwenye mkono wetu. Kwa hiyo ila sasa ni jambo la kitaifa ambalo wewe halikuhusu kabisa, na mipaka ya kazi yako haikuruhusu kabisa kuingilia hayo. Naomba uniache tu, nitamaliza mwenyewe. Na hiki kitambulisho cha chuma, baada ya kumaliza kazi nitakukabidhi, utawapa viongozi wako, kwa sababu usiku wa leo ndio mwisho wa mimi kwa MI6. Hata kwa sisi Tommy akiwa anamkumbatia mwanamke huyo na kutoka ndani ya gari akiwa ameukamilisha mwili wake, Kila kitu, kwani alikuwa anakutana na binadamu ambaye alikuwa ni hatari sana. Hapa kazi yake kubwa ilikuwa ni kuzima mifumo yote ya ulinzi wa kamera huko ndani kiasi kwamba wasingeweza kuona jambo lolote lile mpaka mwanamume huyo ambapo angemaliza kazi yake. Hey, mbona kamera zote hazifanyi kazi? Nini? Walikuwa ni wanaume ambao walikuwa hapo kwenye chumba cha kuongozea kamera wakiwa wanapeana taarifa ambazo zilikuwa zimewashtua sana. Kwani kuna ugeni wa siri ambao bosi anatarajia kupokea usiku wa leo? Sidhani, kwa sababu angelikuwa ametupa taarifa. Acha kujipa umuhimu wa kuhisi kwamba unaaminiwa sana kiasi kwamba utapewa taarifa zote. Na ndio maana uwaga nawachukia sana wa matajiri. Uwaga wajali kabisa kuhusu watu wa karibu yao. Hapa hata kama ukifa unatupa tu kama mbwa. Cha msingi sio kuwachukia, bali nawe jaribu kupambana ili uwe tajiri kama wao, na ndipo unaweza ukajua kwamba ni kwa nini wapo hivyo. Asingoja nipite nje huko, naweza kuangalia usalama, maana kama kamera hazifanyi kazi basi tunatakiwa kuhakikisha kwamba macho yetu kwa macho yetu wenyewe. Na sasa unaenda kufa wewe. Acha kuongea vitu vya kijinga, ujue kama ni usiku saizi. Okay, kwaheri ndugu yangu. Mwenzake alikuwa anamuaga kama utani asijue kwamba ni kweli walikuwa wamevamiwa ndani ya jengo hilo. Mwanamume huyo aliwapita walinzi ambao walikuwa wako ndani ya geti na kwenda kufungua geti dogo, akatoka nje kabisa ya jengo hilo ili kuweza kuhakiki usalama wa eneo hilo. Mwili wake ulisisimka sana baada ya kuhisi kama mazingira hayo hayakuwa salama sana. Alihitaji kuzunguka mpaka upande wa pili huku alivutwa na kunyongwa, kisha mavazi yake akayachukua Tommy na kuyavaa ili aweze kuingia kirahisi. Tamaa za kujifanya ni mfanyakazi bora sana mwanaume huyo zilikuwa zimewaponza wenzake, kwani hata geti alikuwa ameliacha wazi akijifanya anahakikisha ulinzi baada ya kamera kushindwa kufanya kazi. Tommy alikuwa na upanga wake mkononi ukiwa umezungushiwa kwenye tambara jeusi, lakini kiunoni alikuwa na bastola mbili pamoja na kisu kimoja, bila kusahau kile chuma ambacho kiuhalisia kilikuwa ni kitambulisho cha kumtambulisha kwamba yeye alikuwa anatokea ndani ya shirika la kijasusi la MI6. Tommy baada ya kuingia ndani ya geti alishangaa baada ya kuona mlinzi mmoja mmoja akiwa anashuka chini huku akiwa anashika shingo yake mpaka walipokuwa wamebakia wale walinzi wawili ambao aliwamalizia kwa bastola yake haraka sana. Alipotazama juu ya ukuta alimuona hapa akiwa amejilaza hapo. Alishia kusikitika tu kwani mwanamke huyo mapenzi alikuwa anampelekesha vibaya sana. Akatabasamu na kumpa tano kwa mbali Tommy ambaye alifungua lango la kuingilia ndani ya jumba hilo ambalo lilikuwa limeachwa wazi na yule mwanaume ambaye alikuwa ametokea kwenye chumba cha kuongozea kamera. Akiwa amesimama anaangalia upande wa kwenda, alisikika sauti kinakuja nyuma yake. Hey, hilo tambala la nini? Si ulikuwa unatakiwa kuwepo kwenye chumba chenu cha kamera, hapo unatafuta nini? Ni maswali mfululizo ambayo mtu huyo alikuwa ameyauliza, na ndipo Tommy alipokuwa amegundua kwamba mwanaume ambaye alikuwa anakuja kule nje alitokea kwenye chumba cha kuongozea kamera, hivyo alikuwa anahitaji kujua kama kuna usalama wa kutosha. Lakini hata hivyo hakumjibu mtu huyo ambaye ilimlazimu kumsogelea akiwa yuko hapo hajageuka, maana zile nguo ambazo alikuwa amezivaa ndo zilifanya aonekanike kama ni mtu wa mle ndani. Alimgusa bega na Tommy ambapo alikuwa amegeuka kwa nguvu na ukichomoa kisu kidogo kiunoni ambacho alikizamisha kwenye bega la mwanaume huyo eneo la shingoni na kutenganisha. Mwanaume huyo ilikuwa ni ghafla sana kwake, hivyo alikuwa anahitaji kupiga kelele. Bahati mbaya sana alipigwa ngumi ya koromeo na kuzamishwa kisu hapo, kisha akapigwa na buti ambalo lilimbamiza vibaya sana ukutani, kichwa kikawa kimepasuka vibaya sana. Tommy akanyosha na ile njia ambayo mtu huyo alikuwa ametoka nayo. Pembeni kulikuwa na chumba ambacho walikuwa wakisikika wanaume wakiwa wanaongea kwa sauti ya chini sana, huku wakibishana kuhusu karata. Alizama ndani chumba hicho na kukirusha kisu kidogo ambacho kilitoa kwenye jicho la mmoja. Wakati akiwa anahitaji kupiga kelele, alipigwa risasi ya kichwa na wenzake wote wakapigwa na risasi za vichwa, akaachwa mmoja tu ambaye alikuwa mbali na silaha yake akiwa anatetemeka. Bosi wenu yuko wapi? Sijui. Alipigwa risasi ya goti kwa jeuri yake. Akiwa anahitaji kutoa sauti ya maumivu, alitulizwa na buti la mdomo. Shh. Aliwekewa alama kwenye mdomo wake kumaanisha kwamba hakutakiwa kupiga kelele hata kidogo, kwa sababu hayo yote yeye ndiye alikuwa ameyataka. Yupo chumba cha juu. Humu ndani mpo ngapi? Hapa kuna chumba cha kamera ambako wanakaa wawili. Tulikuwepo sisi, lakini pia kuna walinzi wa nje, na baada ya hapo kuna walinzi watano ambao wapo chumba kimoja kabla ya kufika kwenye chumba cha bosi. Wapoje hao watu watano? Hao ni watu hatari sana, kwa sababu ndio watu ambao watakuwa wanahakikisha bosi anakuwa salama wakati wote. Nipeleke kwa huyo wa kamera kwanza. Hawezi kutoka salama ndani ya jengo hili. Hiyo sio biashara yako. Nipeleke huko ambako mimi nahitaji kufika. Mwanaume huyo Hakuwa na namna zaidi ya kumpeleka Tommy huko ambako mwenzake ndani ya chumba cha kamera alikuwa ameanza kupitiwa na usingizi. Aliuliwa akiwa ndani ya usingizi wake huo huo. Uzembe kazini ulimponza, kisha baada ya hapo Tommy alihitaji mwanaume huyo ambaye alikuwa amemwekea bunduki aweze kumuonyesha eneo hilo ambalo walikuwepo hao watu aliokuwa anawasema, na baada ya kumweleza kila kitu kuhusu jengo hilo alimuua, maana hakuwa na kazi yoyote ile tena. Hivyo alitakiwa kukumbana na hao wanaume watano, na baada ya hapo ndipo angeweza kuonana na mheshimiwa mwenyewe ambaye ndiye alimleta usiku eneo hilo. Tommy hakuwa na muda wa kupoteza, alikuwa amenyoosha ile sehemu ambayo aliambiwa kwamba ndiko kulikuwa na chumba cha Grant mwenyewe, ila kabla ya kufika kuna wanaume ambao ni lazima angekutana nao kwanza, na kama angefanikiwa kuweza kuwamaliza basi wangeweza kumsaidia kuweza kuingia mpaka aliko kwa bosi mwenyewe. Alijifanya kama hakuelewa kwamba hilo eneo kulikuwa kuna watu, hivyo alipita akiwa mwendo kasi, lakini ilisikika sauti nzito ikiwa inamuita. "Hey, unaenda wapi wewe? Daraja lako halikuruhusu kabisa kuonana na bosi. Hebu rudi kwenye vyumba vyenu huko." Mwanaume mmoja ambaye alikuwa amesikika akiwa amelipita eneo hilo, lakini hakuongea jambo lolote lile. Hali hiyo ilimfanya mwanaume huyo ashtuke na kuhisi huenda mtu huyo hakuwa kijana ambaye alikuwa anampa maelekezo. Alichomoa kisu chake na kuanza kusogea eneo hilo ambalo alikirusha kwa nguvu, lakini mtu ambaye alikuwa mbele yake alikikwepa kwa namna ambayo hata yeye mwenyewe ilimtisha, kikaishia kutoboa kwenye ukuta tu. Muda huo huo wenzake wanne ambao walikuwa wamejificha waliibuka kushangazwa na kilichokuwa kinatokea hapo. "Wewe ni nani?" "Muuaji wenu." Waligundua kwamba mtu huyo alikuwa hapo kwa ajili ya kumuua bosi wao na sio vinginevyo, hivyo wote walitoa visu vikali sana, ambapo mmoja wao alimfuata Tommy kwa mbio kali sana akijivilingisha kwa sarakasi ya hatari, akaisha kukita mguu wake kwenye ukuta na kisha akageuka na ngumi nyingi sana ambazo zote zilipita kwenye hewa tu. Tommy naye alimsogelea na kumshambulia mpaka karibu na walipokuwa wale wenzake, ambapo wakati anarusha mapigo kwa mwanaume huyo ambaye alikuwa amelala chini, na wenzake wakapata nafasi ya kumshambulia Tommy na kumpa mapigo makali sana ambayo yalimfanya damu itoke kwa wingi mdomoni, ambapo alidondokea mbali sana. Kwenye maumivu makali alishangaa kuona visu vitano vikiwa vinakuja pale alipo, vyote vikaishia kupasua kioo kikubwa ambacho kilikuwa kipo ukutani. Sauti hiyo ilisikika mpaka kwa mheshimiwa, lakini alihisi ni uzembe tu wa walinzi, hakukuwa na hatari yoyote ile, hivyo akaendelea kukinyonga kiuno chake bila hata hofu, asijue kwamba kuna jinamizi lilikuwa limemfikia hapo. Tommy baada ya visu hivyo kumkosa, aliwaona wanaume hao wote wakiwa wanakuja kwa zigzag, kitu ambacho kisingempa nafasi ya kuweza kujitetea kwa hayo mapigo, hivyo alishia chini na kuanza kugalagala kwa nguvu kuelekea pale walipokuwa, na wakati akiwa anakaribia alikunjua lile tambara lake ambalo lilienda kumfunika mwanaume mmoja usoni, kisha akapita na mguu wake kwa kuzamisha upanga kwa nguvu. Mwanaume huyo alikosa balance wakati akiwa anashuka chini, upanga ulizamishwa kwenye shingo yake, kisha alipigwa buti kali, kichwa chake kikapasuka. Habari yake ikawa imeishia hapo. Ilikuwa ni ghafla sana na hakukuwa na namna, hivyo mwanaume mmoja kati yao aliamua kugusa kiuno chake kwa ajili ya kutoa bastola, na Tommy aliona hilo, hivyo alikimbia akiwa anauachia upanga wake ambao ulisafiri kwa nguvu na kufanya wale wanaume wa mbele wa ukwepe, lakini uliishia kuzama kwenye moyo wa mwanaume ambaye alikuwa yuko nyuma kabisa, maana yeye alikuwa amechelewa kuuona. Na wakati akiwa anakimbia, yule mwanaume ambaye alikuwa ameitoa bastola yake alimshambulia kwa risasi nyingi sana, lakini alimkosa kwa sababu Tommy alijibanza ukutani, hivyo risasi hizo ziliishia ukutani. "Pumbavu mkubwa wewe, nani ambaye amekwambia utumie silaha?" Aliulizwa mwanaume huyo ambaye alirusha risasi hizo, huku mwenzake huyo akimchapa na kibao kikali sana kwenye shavu lake. "Wenzetu wawili wamekufa na mtu hana hata dalili za kuchoka, huoni kama tungekufa wote hapa? Bosi alishawahi kukataa utumiaji wa silaha kwenye nyumba yake na nina uhakika amesikia, hivyo utamjibu wewe mwenyewe kama akikuuliza. Utaonekanika ni mlinzi mzembe sana ambaye unatumia risasi ndani ya nyumba na kuharibu mapambo yake." Mwanaume huyo alibaki akiwa ameinama kinyonge, wakati wenzake wawili wakiwa wanasogea ukutani na kuchoma visu vyao. Yule ambaye alikuwa amerusha risasi hizo ni kama yale maneno ya wenzake alimtoa kabisa mchezoni kiasi kwamba alibaki mnyonge sana, kwa kosa ambalo alikuwa amelifanya hukumu yake ilikuwa ni kifo tu na sio vinginevyo. Ni kweli ule mlio wa risasi ulimfikia mheshimiwa huyo akiwa yuko juu ya kiuno cha mwanamke huyo. Alishtuka sana kwa sababu haikuwa kawaida kwenye nyumba yake kupata mlio wa risasi. Alisogea simu yake na kuweza kuangalia kamera, lakini hakuona jambo lolote lile.
Akawa na wasiwasi sana, kwani nyumba haikuwa salama tena. Kuzima kwa kamera zote ilikuwa ni ishara ya kwamba alikuwa amevamiwa. Alitafuta namba ya Mr. Mafupa na kupiga usiku akionekanika kuwa na wasiwasi sana. Simu iliita kwa muda mfupi tu na kupokelewa. Kuna nini tena Grant na usiku wote huu? Hakuamini alichokuwa amekisikia kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kusikia jina lake likitoka kwenye kinywa cha mwanaume huyo ambaye yeye alimjua kama Mr. Mafupa. Umenitaje? Grant, hivi labda ulihisi kwamba wewe ndiye mtu mwenye akili zaidi ndani ya nchi hii wakati ulikuwa ni komando wa kawaida tu, hata elimu ya kueleweka huna? Umenijuaje wewe? Kwa sababu Mr. Mafupa alishakufa. Unasemaje? Yeah, umetumika mchezo ambao ulikuwa unautumia siku zote za maisha yako wewe. Unataka kuniambia kwamba wewe sio Mr. Mafupa? Yeah, mimi sio, bali mimi ni yule mwanaume ambaye siku ile nilipona nikiwa na kuona wazi wazi ukiwa unamuua mkurugenzi wangu wa usalama wa taifa. What? Yeah. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanavyokuwa yanakwenda. Na hivi ninavyokuwa nazungumza na wewe, hakuna kitu ambacho unacho kwenye maisha yako, yani umepoteza kila kitu. Hivi ulishindwa kujiongeza kweli kuhusu kirusi na wewe ukaamua kweli kunipatia kirahisi tu namna hiyo? Bwana mdogo, umefanya kosa kubwa sana. Haujui watu hatari ambao ni nao hapo Ikulu, na nilikuwa nahitaji muda uje kunipa msaada, lakini kama umeamua iwe hivyo, basi nawapa amri wa kuue. Umechelewa sana kwa sababu watu walishakufa. Hakuna mtu wako hata mmoja ambaye yupo hai. Kama uamini, waweza tu kuwapigia simu sasa hivi. Hakuamini, alichukua simu ya mezani, hiyo simu ya mkononi ikiwa iko hewani, alipiga namba zote za siri, lakini hakuna hata moja ambayo ilipatikana. How? Majivuno ndio ambayo yanakumaliza kwa sababu ulihisi kwamba upo juu ya kila kitu, hivyo ukashindwa kuchukua tahadhari ya mambo mengi, na leo ndio unakuwa mwisho wa kila kitu. Nitakuwa vibaya sana bwana mdogo. Nafikiri bado hujanijua aina ya mtu ambaye unapambana naye na uhalisia wake kwa ujumla. Kama unahitaji kuniua mimi, basi hakikisha kwamba unamuua mtu ambaye yupo nje ya chumba chako hapo sasa hivi. Na mimi nakuja wakati huu huko huko kwako, nipo njiani, hivyo kama unahitaji kuniua, sio bure utaniona tu. Grant alichoka. Licha ya kuwa mtu wa majivuno na kuhisi ana uwezo mkubwa sana, lakini alikuwa anaamini kwamba watu ambao alikuwa nao ndio ambao wangemlinda wakati wote. Na muda huo alipiga simu ili kuwataka watu wake au hatari ambao walikuwa wako Ikulu waweze kuja haraka sana, baada ya kuhisi kwamba kuna hatari kubwa mbele yake, lakini aliambiwa kwamba watu hao wote walikuwa wameuawa. Alishangaa kwamba ni kwa namna gani mwanaume kama yeye ambaye alikuwa amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana kwenye maisha yake kuweza kuingia mtego mdogo sana namna hiyo ambao ulimpelekea kukipoteza kirusi kiwepesi sana, lakini pia alipoteza kila kitu. Na ilisemekana kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa yuko nje ya mlango wake akiwa anamsubiria. Alipiga makelele kwa hasira sana akiwa anaivunja meza yake, kitu ambacho kilimtisha sana huyo mwanamke ambaye alikuwa yuko ndani. Alichukua bastola lake na kufungua mlango kwa nguvu sana huku akiwa anarusha risasi kwa hasira mno. Mtu ambaye alikuwa mlangoni hapo alipigwa risasi nyingi sana kwenye mwili wake mpaka pale ambapo bastola ilikuwa imeacha kutoa risasi, na ndipo mtu huyo alipoweza kudondoka chini. Baada ya kutulia aligundua kwamba huyo alikuwa ni kijana wake ambaye ndiye alikuwa anawaongoza wenzake wanne na kukamilisha kundi lao la watu watano ambao muda mwingi walikuwa wanatembea naye popote palipokuwepo. Alishuka sana baada ya kuangalia mbele, alimuona mwanaume ambaye sura yake haikuwa ngeni sana. Sura hiyo hakuwahi kukutana nayo, ila ni sura ambayo alikuwa anaitafuta sana kwa sababu ilikuwa inamharibia mambo yake mengi sana. Tommy alikuwa amesimama mbele ya mtu huyo akiwa anatokwa na damu mdomoni ambayo aliifuta kwa mkono wake, huku kifuani akiwa na kisu kimoja ambacho kilizama na bila shaka ni mmoja wa walinzi alikuwa amekizamisha hapo. Mwanaume alikitoa akiwa anamkazia macho Grant, wote wakiwa kwenye hasira kali sana. Japo Grant alianza kuwa na mashaka kwa sababu kama mtu huyo aliwaua walinzi wake hao, basi moja kwa moja alikuwa ni hatari sana. Grant alikuwa kwenye traki tu pekee huku akimwangalia mwenzake akiwa ameushika upanga wake mkononi ukiwa na damu mbichi bado. Alipoangaza macho yake pembeni, aliyafumba kwa muda, maana walinzi wake walikuwa wamechanwa chanwa vibaya sana. Alianza kusogea nyuma taratibu ambapo mwanaume huyo alikuwa anamfuata, na ndipo Grant alipokuwa ameishia ukutani na kuutoa upanga ambao ulikuwa umechomekwa hapo pia ili kumkabili mtu wake, maana ndio njia pekee ambayo ilikuwa imebakia kwake kuweza kuyalinda maisha yake. Baada ya kufanikiwa kuweka upanga huo kwenye mkono wake, Alikuja kwa nguvu akiwa anatembea mithili ya mtu ambaye alikuwa anateleza akiwa anauzungusha upanga kwa nguvu sana. Upanga huo ulikuwa umelenga kwenye jicho la Tommy. Alilazimika kujivuta nyuma ambapo upanga huo haukufika pale alipokuwepo, lakini alipokea teke la nguvu ambalo lilimrudisha mpaka nje ya sehemu hiyo aliyokuwa ametokea. Mwanaume huyo hakumpa nafasi, alimfuata huko huko nje huko akizidi kupata hasira sana wakati akiwa anaiona miili ya vijana wake ikiwa ipo chini kimezagaa. Na alivyokuwa anashambulia ni kama hakuwa mtu mwenye akili nzuri, hivyo Tommy alikuwa anajitahidi kutumia upanga wake kuweza kumshambulia mwanaume huyo. Grant aligeuka kwa nguvu akiwa anakuja na ngumi ya moyo, upanga ukiwa unaendelea kuzungushwa. Tommy akafanikiwa kuzuia ngumi, lakini upanga ulizama kwenye mbavu zake. Alipata maumivu makali sana, ila hakutaka kumaliza kizembe mchezo huo. Hivyo wakati Grant akiwa anauchomoa upanga wake, Tommy aligeuza upanga wake pia kwenye mkono wake na kumchana vibaya Grant kwenye kwapa, huku akimshindilia teke la kifua ambalo lilimpeleka Grant mpaka ukutani. Utalinyoka kila mtu akiwa anavuja damu kwenye mwili wake, japo Tommy ndiye ambaye alikuwa anazidi kulegea zaidi kwa sababu alikuwa ameshaumizwa kabla hata ya kukutana mtu huyo. Grant akasimama akiwa anagugumia kwa maumivu, maana alichanwa vibaya sana. Alirusha upanga wake huku naye akiwa anaenda kwa kasi eneo lile ambalo alikuwepo Tommy. Tommy alifanikiwa kukwepa upanga huo baada ya kupiga goti chini. Kwa bahati mbaya, wakati akiwa ananyanyuka alipigwa mtama mkali sana ambao ulimfanya akose balance kabisa. Grant akajifyatua na kuhitaji kumtia Tommy teke zito sana la shingo, lakini mwanaume huyo alifanikiwa kudaka mguu huo ambao aliuzamisha upanga katikati na kuchomoa, kisha akauvunja vibaya sana, akimwachia mtu wake akadondokea pembeni. Grant alipiga makelele akiwa haamini kama mguu wake ulikuwa umevunjika vibaya sana namna hiyo. Alijitahidi kunyanyuka kujivuta, kwani angekaa hapo angelikufa kizembe. Alihisi kuna kitu kinakuja kwa kasi wakati akiwa amemaliza kusimama. Ni kweli upanga ulitoboa vibaya sana paja lake, ambapo alipiga magoti chini akiwa hawezi hata kusimama. Akabaki anamwangalia Tommy tu ambaye naye alikaa chini, maana hali yake haikuwa nzuri. Grant alianza kucheka kwa sauti ya uchungu. Bwana mdogo, nilikuwa na hasira kubwa sana na wewe, nilikuwa natamani siku na kuona nikufanyie kitu kibaya sana, lakini matokeo yake leo wewe ndo unaniua kizembe sana namna hii. Alisikitika akiwa bado amepiga goti, maana hata uwezo wa kunyanyuka hapo hakuwa nao kabisa. Mimi sija kuua hapa, ila kuna mtu ambaye ndiye anakuja kuua wewe. Ni yule kijana wa mkurugenzi wa usalama wa taifa, sio? Yeah. Nimekuwa na mwisho mbaya sana. Kuna mtu aliniambia juzi hapo kwamba siku zote mabaya hayajawahi kabisa kuwa na mwisho mzuri, na ikiwezekana nianze kuuwazia mwisho wangu, ila niliona anajitetea tu kwa sababu hakuwa namna ya kuweza kuishi, ila leo naanza kuelewa hilo. Kila kitu duniani huwa kina gharama. Huenda ulitaka kulipa kisasi, ila njia ambayo wewe ulikuwa umechagua kuitumia haikuwa sahihi, kwa sababu umeamua kuyaumiza maisha ya kila mtu kiasi kwamba unajikuta unaingia mpaka hata kwenye familia yangu mimi. Hailikuwa lazima iwe hivyo, kwa sababu baba yako alikuwa ni mtu ambaye alipendwa sana, hivyo angelikuja kuwa ni tatizo kubwa sana kwangu hapo mbele. Lakini kwa bahati mbaya mipango yangu yote imekuja kuharibika kizembe sana kwa mtego ambao niliuanzisha mimi mwenyewe. Watu wengi waga wanakufa kwa mitego ambayo wanaiandaa wenyewe, kwani waga wanahisi kwamba hiyo mitego hakuna ambaye anayejua zaidi ya wao, na hilo ni jambo ambalo huwaga linawafanya wanashindwa kuwa makini sana. Hivyo matokeo yake wanajikuta hatari narudi kwao. Mliwezi kupajua ninapoishi. Ile siku ambayo Mr. Mafupa alikuwa amekuja hapa, na baada ya kuona ana kifaa cha mawasiliano ukamfukuza ukihisi kwamba ni yeye alikuwa anakuchunguza, ila hakuwa yeye, bali tulikuwa tumemwekea kile kifaa bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo kirahisi tu tukawa tumekupata. Hii nchi sikuwahi kuamini kwamba inaweza kuwa na watu wa hatari sana na wanaojielewa kama wewe. Nilisikia kwamba wewe unatokea ndani ya MI6, ni kweli? Yeah, ni kweli. Kwa nini? Hili halina umuhimu sana wote kwako kulifahamu. Tommy alikuwa akishikashika kile kitambulisho chake cha chuma ambacho kilikuwa kinamtambulisha kama jasusi wa MI6, na wakati wa Apple aliingia hapo akiwa ameongozana na Nick ambaye alijulikana kama Mafupa. Kwa wakati wa hapa alienda kumkumbatia Tommy huku machozi akiwa anamtoka, akianza kumkagua mwanaume huyo mwilini ambapo damu ilikuwa inamtoka na alikuwa na majeraha. Ilikuwa ni tofauti kwa Nick ambaye alimpiga ngumi kali sana Grant ya kwenye kichwa, na muda huo Apple akamnyanyua Tommy, ambapo Tommy alikumbuka kwamba kulikuwa kuna mwanamke ambaye Alikuwa amesalia huko na alisimama baada ya kusikia swali kutoka Grant. Kwani wewe unahitaji nini kwenye maisha yako? Peace, akimaanisha amani. Ndio jibu ambalo limetoka kwenye kinywa cha Tommy, huku nyuma Niki akimkatakata vibaya sana na panga mwanamume ambaye aliamini kwamba ndiye alikuwa chanzo cha kila kitu. Mwanamke ambaye alikuwa humo ndani alisema ukweli wote ambao yeye alikuwa anaujua na kuwaelezea mpaka sehemu ambayo Mr. Oscar halisi alikuwa amehifadhiwa humo ndani. Hivyo Mr. Oscar aliweza kukamatwa na mwanamke huyo akaachwa akaishi maisha yake. Baada ya tukio hilo kuweza kukamilika, Tommy aliunganishwa na mkurugenzi wa shirika la kijasusi la MI6 na Happel, ambapo alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na kiongozi huyo, ambapo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuonana naye ana kwa ana, japo ilikuwa ni kwenye video call. Kitu kikubwa ambacho Tommy alimsisitiza sana kiongozi huyo ni kuhusu yeye kuachana kabisa na shirika hilo, na hakutaka kabisa kuja kujihusisha nao tena, lakini hakuishia hapo tu. Pia alimhakikishia kiongozi huyo kwamba ile formula ambayo aliwaachia kule Uingereza haikuwa ya kweli, aliwadanganya kwa sababu kirusi halisi yeye alikitengeneza kimoja tu pekee. Hivyo kirusi kingebakia kwenye mikono yake na watu hao walitakiwa kuachana kistaarabu bila ugomvi, kwani kama wangehitaji kufanya jambo lolote ile baya, basi angehakikisha kwamba anauambia ulimwengu ukweli kuhusu ile nia ovu ya serikali hiyo kutaka kuiendesha dunia, ikiwepo kumsaliti mshirika wao mkubwa ambaye ni Marekani, na jambo hilo lingeleta hatari kubwa sana kwa taifa hilo. Pia alimtaka kiongozi huyo aheshimu mipaka ya taifa la Tanzania kwa kuwatoa watu wake kwenye sehemu za muhimu kama Ikulu na kwenye idara ya usalama wa taifa wa Tanzania, kwa sababu angewaua kwa mkono wake mwenyewe. Makubaliano yake na kiongozi huyo yaliishia hapo, na alikubaliwa kwa sharti la kwamba atatakiwa kuizika siri kwenye moyo wake, na kama angekuja kuthubutu kuisema popote pale, basi familia yake na nchi yake ingepitia kipindi kigumu sana. Hapa hata yeye alimuomba sana kiongozi wake kwamba ampe ruhusa ya kuolewa na mwanaume huyo ambaye alikuwa anampenda kwa dhati sana, japo alijua kwamba kiitifaki jambo hilo lisingekubaliwa. Hakuwa anamuomba kiongozi huyo kama bosi, bali alikuwa akimuomba kama mzazi ambaye anajali hisia za mtoto. Licha hisia kutotakiwa kabisa kwenye kazi hiyo, mzee huyo alimkubalia Happel kwa sharti kwamba kama akizaa mtoto atachagua yeye, kama yeye ndo atarudi kwenye shirika hilo, na kama ingeshindikana basi alitakiwa kuwapa mtoto wake ndiye ambaye angeweza kuchukua nafasi yake huko. Happel hakuwa na muda wa kuanza sharti hilo, alijikuta akiwa anakubali. Kukubaliwa kwake na bosi wake kulimpa ruksa rasmi ya yeye kwenda kwa mke wa Tommy, hivyo wakaenda nyumbani ambapo familia iligoma kurudi mjini, wakaamua kuishi huko kwa Chanika. Baada ya kufika huko, Tommy alishangaa sana kumkuta babake alishaamka, na wakati huo alikuwa anajifunza kutembea ili aweze kurudi kwenye utimamu wake. Happel licha ya utata ambao alikuwa ameupata kutoka babake na Tommy, lakini baadaye mzee huyo alielezewa kiundani, alikubali wawili hao waweze kuoana wakitegemea kwamba mwanamke huyo angezaa mtoto wa kike ambaye angeziba pengo la Latifa, na familia hiyo ikawa imerudi kwenye furaha kubwa sana kama mwanzo, wakianza kuishi wote. Kwa mzee huyo hakutaka tena mwana huyo aishi mbali na nyumbani kwa wakati huo, maana kama ni mali alikuwa nazo za kutosha sana. Maisha yalienda kasi sana, ambapo Niki waweza kumuita Mr. Mafupa alimoa dada yake na Tommy Patrina waweza kumuita Linda. Linda aliona huyo mwanaume ni sahihi sana kwake baada ya kuambiwa ukweli kumuhusu na sababu ambayo ilimfanya akawa anatumia sura ya mtu mwingine kuingia Ikulu. Hivyo Niki aligeuka na kuwa moja kati ya watu wenye furaha sana duniani. Grant alikuwa ni mshamba sana, akiamini kwamba kweli kodi angezijua yeye mwenyewe tu za kuweza kufungulia sehemu ambapo kimehifadhiwa kirusi, akisahau kwamba hii miwani ina kamera ndani yake na ingepenya popote pale. Hivyo nilizipata kodi hizo siku ile ile, lakini alishindwa kujiongeza kwamba kwenye ile sehemu ya kuandika kodi kulikuwa kuna karatasi maalum ambayo zilikuwa zinaacha alama za vidole na namba alizokuwa anazibonyeza. Go to hell you devil. Nchi imekuwa salama kwa sasa na Tommy nina imani ataniongoza kwa usahihi sana kulifikisha taifa hili kwenye nchi ya ahadi. Alikuwa dirishani akiongea mwenyewe na ndipo aliposikia sauti ya mkewe Linda akimuita chumbani ili wakapashe miili. Alicheka sana akiwa anakimbilia ndani huko kuicheza hiyo mechi ya kikubwa. Wananchi walikuja kuambiwa ukweli kupitia kitabu ambacho kiliandikwa na Mr. Oscar mwenyewe halisi, ambaye alikamatwa akiwa hai na kufungwa gerezani, lakini alipewa nafasi ya kuweza kusema ukweli juu ya kile ambacho kiliwahi kutokea huko nyuma mpaka siku ambayo yeye alikamatwa. Wananchi walikuja kujua ukweli kwamba Rais Boniface Walawala aliuliwa kweli, ila waliohusika sio IGP wala CDF, bali hao Walichafuliwa tu, na muuaji alikuwa ni huyo komando ambaye alijulikana kama Grant. Alifunua ukweli wote ambao ulikuwa uko nyuma ya pazia kuhusu historia hiyo ya kutisha sana ambayo wananchi walielewa kila ambalo lilikuwa limetokea kwenye nchi yao, ila walifichwa mambo machache tu. Walifichwa kuhusu unyama wa Mr. Mafupa kwa sababu sura yake ilikuwa inatumiwa na Niki, lakini pia hawakuambiwa kwamba aliyekuwa rais kwa wakati huo alikuwa sio mhusika mwenyewe, huku utambulisho wa Tommy ukifichwa na mtu huyo akipongezwa kulikomboa taifa kama mzimu ambao ulikuwa unaishi kwenye kivuli lakini haukujulikana. Wananchi walifurahi sana kujua ukweli na kumpokea rais mpya ambaye waliamini kwamba angewasikiliza, angevipa vyombo vya habari uhuru wa kujiendesha, lakini pia kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Kitabu hicho Mr. Oscar alikiandika akiwa gerezani, akiwa ameahidiwa kupunguziwa adhabu kwa kazi nzito ambayo aliifanya kwa kukiandika. Kupitia kitabu hicho nchi ilirudi kwenye amani na kuwapa wananchi tumaini la maisha mapya, huku mabadiliko yakianza kufanyika kwa kasi sana na kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yangekuwa kwa kasi mno kwa miaka 10 ambayo ilikuwa inafuatia. Kitabu hicho kilipewa jina la Sakata la Uchaguzi, Pesa kwenye Damu, kutokana na kwamba matukio mengi ya kutisha yalitokea kwenye vipindi vya uchaguzi na sababu za kugombea nafasi ndizo ambazo zilikuwa zimepelekea mambo ya kutisha sana kuweza kutokea. Lakini kipindi hicho ambacho pesa ilitumika sana kumwaga damu za watu. Pesa iliwekwa katikati na sauti za watu hazikusikika. Sauti za vyombo vya habari zilipunguzwa, lakini pesa ilifanya watu wakanunua nafsi za watu. Watu waliuza miili yao, ila pesa ilitapakaa kwenye damu, kwa sababu maisha ya watu hatima yake ilikuwa ni kwenye pesa tu. Pesa ilichagua nani afe au nani aishi, na hakuna ambaye alijali. Hicho kitabu ndicho kilivunja rekodi ya kuwa kitabu kilichouza zaidi duniani, hasa baada ya kufanyiwa tafsiri mpaka kwa lugha ya Kiingereza na kuitwa Election Saga Money in Blood, hali ambayo ilifanya kisomwe na mataifa mengi sana duniani, huku ndani ya kitabu hicho zikitumika lugha za kificho na mafumbo ili msomaji asiweze kujua kwamba ni nani alikuwa amezungumziwa na ni taifa gani lilikuwa limehusishwa humo ndani. Lakini pia mwisho wa siku kitabu hicho kilitua ndani ya studio kubwa za Simulizi Mix, na huko ndiko ambako iliweza kufanyiwa sauti na ikisimuliwa na Director Owen kutoka hapo hapo Simulizi Mix, na simulizi hiyo ikapostiwa katika channel ya Simulizi Mix na katika media mbalimbali zinazomilikiwa na Simulizi Mix. Naam, asanteni sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka nafika mwisho wa simulizi hii. Tulikuwa na masaa mazuri sana ya kuzungumza pamoja kwa lugha ya maandishi mpaka tunahitimisha. Hivyo ni tumaini langu kwamba utakuwa umejifunza mengi, utakuwa umeelimika, utakuwa umeburudika, lakini utakuwa umehamasika kwenye mambo mengi na mazingira mengi sana. Kwa hapa sina la ziada tena, panapo majaliwa huenda tukakutana wakati mwingine kwenye simulizi ijayo ijulikanayo kama Jiji la Kamali, pamoja na Kalamu Iliyotumwa Kuniua, ikiwa na the conclusion ya Ulimwengu wa Watu Wabaya ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho. Lakini pia usisahau kusikiliza simulizi za kipelelezi ambazo zimeandikwa na mtaalamu Fabian Babuya, ikiwepo Ulimwengu wa Watu Wabaya, Nataka Kufa Judge, Gereza la Hazwa, Muuaji Asiyekuwa na Hatia ni Kisasi, pamoja na Nyaraka nambari 72. Kama Mungu akiendelea kutupatia nguvu, kuna uwezekano mkubwa sana tukaweza kuja kuonana kwenye sehemu ya pili ya simulizi hii hapa, ili tuone huyo mtoto ambaye atakuja kuzaliwa kati ya Tommy na Hapari atachukuliwa kweli na shirika la kijasusi la MI6 au kiongozi wa shirika hilo hakumaanisha kile ambacho alikuwa anakiongea. Chao chao. Kwenye kalamu ni Fabian Babuya, kwenye mic director Owen, kwenye shughuli nzima ya uandalizi ni Simulizi Mix. Kwenye usikilizaji ni wewe hapo, mdau wetu wa nguvu. Saluti nyingi sana kwako wewe hapo, ni Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi nyingine inayoendelea kuandaliwa iendayo kwa jina la Salma by Salma, iliyotungwa na mtunzi Salma Rashidi Ramadhani. Ukimaliza hii itafute hiyo, kwa sababu lazima inapatikana tena kwa uzuri kabisa. Huko ni full comedy, full burudani, full vichekesho. Burudani ndo habari ya mjini. Tukutane katika simulizi nyingine. Bye bye.